Katika nyasi kubwa za Afrika ambapo jua lilitengeneza kila kitu kuwa dhahabu, kulikuwa na sungura mwerevu aliyeitwa Janja. Janja hakuwa mkubwa wala wa haraka, lakini alikuwa na busara nyingi sana. Siku moja ya jua kali, Janja alikutana na fisi wenye njaa waliokuwa wakiongozwa na mkubwa wao Majisifu. Fisi hawa walijulikana kwa kuwa werevu na kuogofya. Janja alibaki kwenye utulivu. Aliwasalimia fisi hao akijaribu kutofichua kwamba alikuwa na hofu. "Habari fisi, mko wakubwa na wenye nguvu," Janja alisema kwa heshima. Majisifu kiongozi alionyesha tabasamu kwa maneno ya Janja. "Ndiyo, sisi ni wawindaji bora katika maeneo haya," alijisifia. Janja alisikiliza kwa makini fisi wakijigamba kuhusu ustadi wao wa kuwinda. Alikuwa anajua lazima awe mwerevu ili kutoroka. Wakati jua ilipoanza kuzama na giza likaja, Janja aliona na kupata nafasi yake ya kutoroka. Alienda kwa kasi sana huku akijaribu kuwapoteza kwenye nyasi. Fisi walimfuata, lakini Janja alikuwa mwepesi sana na mwerevu mno. Janja alikimbia mbio kwa kasi. Alikuwa anajua lazima aendelee au fisi wangemkamata. Hatimaye, baada ya muda mrefu, Janja alifika kwenye shimo lake. Alikuwa salama. Tangu wakati huo, Janja alijulikana kama sungura mwerevu zaidi miongoni mwa wanyama wenzake. Kila mtu alimtukuza kwa mawazo yake ya haraka, na alijua kwamba kwa vyovyote vile angeweza daima kuwashinda adui zake kwa ujanja wake.